Ongea kuhusu vitu vikubwa tu. Unajua, ukija kwenye engo ya muziki tunasema tuna A-list artist, tuna B-list artist na tuna C-list, na kila list inakuwa na description zake, unajua vitu tofauti. Lakini kwenye film industry, kwenye movie tunajua kama tuna ma A-list wetu noma kabisa, na ukirudi kwenye station channels, subscription channels, tunajua kabisa A-list ni nani, si ndio? Au hamjui nyie?
Lipo wazi kaka.
Mnajua?
Lipo wazi.
Yes, so tuna A-list subscription channel, tuna DSTV Tanzania.
Exactly.
Yes.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Na yuko hapa the big boss mwenyewe Sherukindo, lakini pia tuna A-list. Nikisema A-list mnanielewa?
Ndio.
Achaneni na wakina Kim Kardashian, si the Kardashian family, sijui nini nini. No. Tupo na Jacqueline Wolper aka Wolper Stylish. Huyu ni A-list, ni miongoni mwa watu ambao wametengeneza njia nzuri kabisa kwenye mambo ya film na series, unanielewa? Amekuwa pale kwenye music of course, ametulea sana kwenye Bongo Flava na vitu kama hivyo. So finally tuko naye hapa akiwa anawakilisha A-list wenzake, namzungumzia Kajala, Irene Uwoya pamoja na Aunty Ezekiel. So tupo na Jacqueline Wolper pia. Karibu sana Wolper Stylish.
Asante, nashukuru sana.
Zamani alikuwa anaitwa Opagambe. Mnamjua Opagambe nyinyi?
Okay. Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Yeah man. So tuko hapa. Yes.
Sawa, tumeona kile ambacho kinafanyika na bila shaka ukizungumza A-list, mabinti wote hao na mashabiki zao, mimi nitawaita mabinti, wengine wanaita mashangazi na nini, mimi nitawaita mabinti, watoto wa kike hao. Urafiki wenu umewaleta kwenye biashara na mara nyingi watu wanakuwa tu na marafiki wanafanya biashara yao, jioni wanakutana, wanazungumza mambo yao ya kirafiki, lakini ninyi urafiki wenu umewaleta pamoja kwenye biashara. Mwingine anasema ni kama wazo ambalo lilichelewa, alitamani iwe mwanzoni zaidi. Kuna matukio mengi yamepita ambayo yangenogesha zaidi. Kwa yule ambaye anasikia kwa mara ya kwanza, ilikuwaje mkapata wazo la kibiashara kama hilo, kuona series ama vitu ambavyo tunaweza tukawa tunawafuatilia na kuwatazama, lakini kwa nini sasa, mbona haikuwa mwanzo na nini ambacho kimewachelewesha?
Wanasema kuna wakati sahihi. Nadhani huu ni wakati sahihi kwa sababu mwanzo pia mambo yalikuwa ni mengi sana. Unaona, lakini sasa hivi kila mtu akili imekomaa, kila mtu anajua nini anafanya, nini anataka. Kwa hiyo nadhani kwa kipindi kile pia isingekuwa rahisi sana, lakini kwa kuwa sasa hivi tumeamua, basi watu watupokee na wajue kwamba kuna vitu vizuri sana, na si vizuri tu, ni show ambayo unaweza ukakaa family na kuangalia na kuona kwamba kumbe mwanangu anaweza akajifunza kitu hapa, kumbe binti yangu anaweza akajifunza kitu hapa, kumbe na mimi pia ambaye niko age sawa naweza nikajifunza kitu, kwa sababu kuna story mbalimbali na vitu, mafunzo mbalimbali ambayo tumepitia, tuko nayo na tunaendelea nayo. Kwa hiyo ni wakati uliopita, uliopo na wa sasa, wa sasa na unaokuja. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo wewe unamkadiria Wolper. Yaani wewe kuna vitu vyako Wolper atakuwa hivi hivi na hivi na hivi na hivi, lakini mimi nakwambia hapana. DSTV Maisha Magic Bongo 116 kila siku Ijumaa saa 2 kamili itakwambia Wolper ni nani. You know? Yeah, kwa hiyo vitu kama hivyo.
Watu hatujamjua bado.
Bado.
Hatari.
Maisha Magic Channel 160, eh?
Yes.
Yeah, tena.
160. Okay. Nyote nyinyi mko busy na kazi mnazozifanya na nataka ile picha ya production. Hapo hamna lazima kutoka kuna mishemishe hapo, sio poa ujue. Wolper amesafiri kidogo, Kajala sio anafanya nini, Wema vile.
Of course.
Mnafanya vipi kuhakikisha production yenu inakuwa rahisi na kutimiza malengo yenu?
It's hard, lakini pia tunajitahidi kwa sababu tayari ni kazi. Kwa hiyo tunaiweka kama ni main issue. Yani main deal, sio kama tunaichukulia kama ni, unajua kuna unaweza ukawa na vitu vyako, lakini unaweka kitu chake, kuna vitu unaviweka vya kwanza. Kwa hiyo hichi kitu tunakiweka kipaumbele sana. Kwa hiyo mara chache sana tunakuwa tunashindwana kwenye production, kama labda tunahitajika wiki hii ni lazima, yani kila mtu tuna, yani kichwani kwake anajua kabisa kwamba kitu fulani kitafanyika. Kwa hiyo tunaacha kila kitu. Yani itokee sana, sisi tuna watoto, itokee labda mtoto ameumwa kama mwenzangu anti leo, you know. Yani hivyo, yani itokee issue ambayo inahitajika mama, Nahitajika mimi na ni few minutes tu, mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo huwa tunajipanga na kujua kwamba siku fulani tunataka kufanya production au wakati fulani tunataka tufanye. Kwa hiyo tunajipanga, labda vitu tu vya ambavyo hatuwezi kuvizuia vitokee, yeah.
Dharura zile ambazo hazina namna lazima.
Lakini hatuna ule utoto sijui wa kusema kwamba
Sijisikii. Sina vibe yani.
Na tunaomba hiyo iendelee hivyo.
Au jana nimegombana na auntie, kwa hiyo leo sitaki hata kumuona.
Yeah.
Kwani kwa wiki
Hapana, yani sisi tugombane, kazi iko pale. Yani tunaweza tukakukaba. Yani wewe ugombane alafu utuache kususa kazi. Tu watu tumetia hela, yani tunakukaba tu. Kwa hiyo
kwa wiki
Nakuelewa.
ni
mnarekodi?
Ndio. Nakusikia.
Okay, kwa wiki mnarekodi mara ngapi?
inategemea ni the way tutakavyokuwa na moods na hivyo nguvu tunafanya, tunapanga wenyewe.
Okay. Kwa watu ambao walikuwa wanafuatilia mwanzo zile stories ambazo mlikuwa mnaongea, kuna vitu ambavyo vilikuwa viko mnaongea kabla, like, leo tutaenda kuzungumza kitu hiki, kitu hiki, kwa hiyo topic yetu itagusa hivi, kwa hiyo labda anti ataongea hapa, Kajala ataongea hapa, lakini Wolper ataongea hapa na Uwoya ataongea story hii.
Yes. The good thing kwenye kipindi chetu hakuna script. Kwa hiyo sometimes vitu vina flow
Nice.
Vina flow vyenyewe.
vyenyewe. Yeah.
Okay.
Mtu anaweza kakutwanga tu swali hapo sababu yani una mind kwamba wewe ndio unaijua.
Yeah.
Alafu kwa nini unataka wananchi wajue? Lakini anyway, kwa hiyo unakuta tu mtu lazima tu utiririki. Na ukiongea uongo sisi tunakwambia hapana.
Ah, kwa kweli.
Sisi tunakijua sisi ndo tunajua bwana, waambie ndugu zako.
Okay. Naam. Yeah.
Kwa hiyo sasa kwa kuwa sisi waangaliaji DSTV ni ndugu zetu na sisi tunawagea.
Oh yeah.
Safi.
Yes.
Zigo liko DSTV pale, na
DSTV. Na ni wa correct kidogo,
Yes.
niambie.
unajua tulikuwa YouTube.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo utofauti wa YouTube na DSTV, unajua ile ni taasisi kubwa kwa Tanzania, watu tunajua.
Hakika.
Kwa hiyo usitegemee kwamba kama tulikuwa tunajibana bana kule YouTube huku tutajibana, hapana. Na ndio maana hata huu wakati hii Ijumaa ya juzi na hii Ijumaa ya kesho tutafanya vile vilivyokuwepo kule, kuwakaribisha na kuambia kwamba sasa haya tuyaache huku, tuna vitu vipya.
Okay. Vipya.
Yani kwa hiyo tulivyojibana kule itakuwa ni tofauti kabisa na DSTV.
That's good.
Oh yeah, ukizungumzia DSTV unazungumzia global. Yaani ni swala ambalo linavuka mipaka, linaenda mbali zaidi. Kwa hivyo bila shaka mnaongeza mashabiki wengine kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Brother Baraka yuko hapa, tutakuja kuzungumza naye, lakini kupitia Maisha Magic Channel namba 160 ndipo ambapo shughuli inafanyika. Tunaenda break fupi alafu tarejea muda usio mrefu. Backness.
Bongo joto limewaka na summer imeingia officially. Yes, officially, sio officially. Usituchanganye. Na unaweza officially kuthank Flying Fish, official sponsor wa FIFA World Cup 2026, kwa kuupgrade season yako na hottest World Cup pre-parties, after parties, experiences kali na prizes za nguvu.
Yes. Yes. Yes.
Unachofanya ni simple tu, nunua Flying Fish, fungua, cheki kodi chini ya kizibo, then utaituma kwa njia ya SMS kwenda namba 15421. Unaweza kushinda experiences, prizes na hata Flying Fish bajaji. Sasa party na kufuata mpaka mtaani. Flying Fish imefanya summer iwe noma kinoma noma. Kumbuka ni officially na sio officially. Flying Fish, crisp lemon refreshment. Kunywa kistaarabu. Not for person under the legal drinking age.
Sequencing audio.
92.1, 92.1 Crown FM, Zanzibar. Zanzibar.
Basi sawa, kama 16 alivyosema mwanzoni, tuko na A-list tupo hapa. Kuna A-list kama wa A-list na kuna A-list pia kupitia burudani ambazo tunazipata pale DSTV. Mr. Sholukindo, sijui nini mliona na mka Mr. Mimi nampa heshima yake bana, big brother huyu. Sijui nini mliona mkasema hapana, hawa mabinti lazima tuwapeleke global, lazima watu wawaone. Na hii ni muda mfupi tu baada ya kumaliza burudani ya World Cup. Tunasema tunaunganisha hapo ili wapenzi ama mashabiki na watumiaji wa DSTV waendelee kupata burudani. Jicho gani la kibiashara ambalo mliona ama nini kiliwavutia zaidi?
Nafikiri jambo la kwanza, kabla sijazungumza chochote, kwanza tushukuru Crown siku zote mmekuwa ni marafiki zetu, hapa ni nyumbani.
Hapa ni nyumbani.
Toka mmeanza kazi yenu kwenye utambulisho wenu, sisi tulikuwa marafiki zenu wa kwanza.
Sahihi, sahihi brother.
Na nawaahidi mwaka huu utaisha vizuri sana.
Thank you brother.
Kwa hiyo kujibu swali lako, sisi pamoja na kuentertain watu kwamba wale watu wote ambao wanaangalia DSTV, pamoja na kuentertain, lakini tuna jukumu moja kubwa sana la kuelimisha. Tuna jukumu moja kubwa sana la kuinspire. Sasa umezungumza World Cup. Kuna watu wengine wameangalia World Cup wamefurahi, lakini kuna watoto wadogo wenye miaka 15, 14 wamekuwa super inspired na kilichotokea. Kwa hiyo ndoto zao sasa zimejengwa, wanataka na wao siku moja waende kuperform kwenye stage ya namna ile. Ndio kile ambacho tulikiona kwa hawa A-list. Ukiangalia kwenye entertainment industry, kwa jicho la entertainment tu peke yake, kwa maana ya film industry, hawa dada zetu, marafiki zetu wamekuwepo kwa muda mrefu sana, na hakuna kitu kigumu kama consistency kwenye kitu chochote kile. Kuna wale watu ambao kama Coca-Cola nimetaja maskini, ukifungua gesi pu dakika mbili kuisha flat, lakini hawa siku zote wameendelea kuwa the top, na uzuri wao wamekata cross vitu vingi, kwa sababu ukiacha tu talent yao ya kwamba wako kwenye film, lakini hawa watu wana historia ya kufanya biashara. Ukiwachunguza tena, watu hawa ni wazazi, na ni wazazi bora. Leo hii tunamzungumza Paula wa Kajala kama vile unataka kusahau kwamba ni mtoto wa Kajala, lakini naye ana stand on her own kwa sababu ya malezi mazuri ya mama yake. Ukimwangalia Wolper utazungumza kuhusu fashion, utazungumza kuhusu talent yake ile ya kwenye film, lakini ni mama bora sana. Unasikia stori zake za jinsi ambavyo anaimanage familia yake, jinsi ambavyo anawakuza watoto wake. Ukimzungumzia Irene Uwoya, unakwenda mpaka kwenye imani ya Mungu kwamba yupo pale pamoja na mambo yake yote yale ambayo umeyasikia, umeyaona, lakini anatoa mafunzo mengi sana ya kwamba imani ya Mungu ni kitu ambacho tunatakiwa tukiinstill kwenye familia zetu. Ukienda kwa Auntie Ezekiel, likewise, ana watoto wake anawapenda, na mtu wake anavyohaswa, anavyotengeneza mazingira ya kuweka vizuri maisha ya kwake na familia yake. Sasa hii ni inspiration, hii ni somo, yani ni madarasa ambayo kusema kweli tunategemea watakaofanikiwa kufuatilia kipindi hichi watajifunza vitu vingi sana na watakuwa inspired, na itasaidia pia wale ambao walikuwa wanaona wanasikia hadithi zao zile ambazo zimepakwa mafuta, zimeongezwa chumvi, zimesema nini, ambazo zilikuwa zina uwezo wa kuwakatisha tamaa watu, lakini sasa wanaenda kuzisikia hadithi za ukweli na kuweza kujua ala kupitia wao wenyewe kwamba ala, kumbe hawa kuna wakati wa wanalia, kumbe wanaumia, kumbe wanahisia, kumbe wana feelings, kumbe wao wana strategies wanapanga.
Kupitia wao wenyewe.
Sasa kitu hichi ndio kilisema kwetu sisi kwamba hapana, hatuwezi kuacha hii ionekane YouTube kwa mtu kuiona kwa bahati tu, umestumble umeiona. Kwa nini isije kwenye platform kubwa A-list DSTV ili waweze kuonekana kwenye nchi 52 ili Kiswahili chetu kuendelee kukua, kwa sababu kuna nchi nyingi sana kama huwezi kufahamu zinaangalia Kiswahili, na sisi tunaona Maisha Magic Bongo ikituonyeshwa viewership namba zake kila siku zinaongezeka.
Exactly.
Watu wengi hawajui, unajua Maisha Magic Bongo ni channel namba 1 kupita hata SuperSport.
Ala?
Uliwahi kujua hiyo?
Hapana.
Sasa leo umejua. Kwa nini? SuperSport utaangalia mpira mechi kiisha dakika 90 basi. Lakini Maisha Magic Bongo ni kuanzia asubuhi mpaka usiku. Kitoka wewe anaingia dada. Baada ya dada anaingia mama mwenyewe, watoto.
Noma sana.
Nchi kama Kongo, Burundi, Rwanda, Mozambiki, Zambia, Ethiopia, Sudani, Malawi, wote wanaongea Kiswahili kwenye hizi nchi za pembezoni na wanafuatilia kwa kiasi kikubwa. Sasa tunapandisha zaidi na kule juu. Kwa nini? Kwa sababu tunajivunia watu kama kina Wolper. Tunataka watu wajifunze, tunataka watu wawe entertained, tunataka watu wawe inspired. Na ndio maana the A-list wako kwenye platform ambayo ni A-list.
Exactly.
Nice.
Sasa kabla mjaendelea, hizi burudani ama hayo yote mazuri ambayo umeyaeleza, kwa nini mmeyaweka kwenye kifurushi cha bomba? Mbona hamkuyaweka kule juu tulipie hela nyingi? Sababu mambo mazuri alafu mnatupa kwa bei rahisi. Sijaelewa.
Zamani ulikuwa ukizungumza DSTV, watu tayari wanakuclassify, wanasema wewe ni mtu wa hivi, wa kule, wa status hii. Sisi tunasema DSTV ni kwa kila mtu, na kwa sababu tunataka watu wengi wapate yale malengo niliyoyasema ya kuwa educated, entertained na kuwa inspired, basi waone watu wengi kwa kipato kile ambacho watu wanaweza kumudu. Sisi siku hizi decoder yetu shilingi 15,000 tu,
Sio mchezo.
shilingi 15,000 kila mtu apate. Subscription ni shilingi 27,500 mwezi mzima.
Naona.
Unaona mambo yote haya mazuri bila hata kutoboa mfuko wako. Sababu tunataka Watanzania wote. Sasa tukimaliza Watanzania na wa huko nchi za jirani kama nilivyosema, waweze kujifunza culture zetu, tabia zetu. Unajua Tanzania sasa hivi ndio imekuwa the hub of East and Central Africa kwa entertainment.
Noma sana.
Ukizungumzia mziki wala usio na mashaka. Ukienda kwenye sekta ya kina Jacqueline hakuna mashaka. Lakini ukija kwenye masuala mpaka ya choreography dancing, unajua kuna madensa wengi sana nchi hii sasa hivi.
Yeah.
Kwa hiyo wewe ukitaka burudani njoo Tanzania kwa namna yoyote. Kwa ni jambo mojawapo ambalo tunajivutia kusema kweli. Ifike pahala watu wanatoka nje huko kuja Tanzania kwenye utalii wa burudani.
Si ndio? Na ukimsikia anaongea hivyo ujue ni mtu ana uhakika, kwa sababu nimefuatilia MultiChoice Tanzania, wapo wana operate zaidi ya miaka 25. Umeelewa? Na wenyewe wanakuambia slogan pale, wana stand as a beacon of success in Africa.
Correct.
Hiyo ni kitu kizito kabisa hicho.
Umepatia kabisa.
Maana yake A-list tunategemea wawe ni miongoni mwa hivyo viashiria vya mafanikio ili kwenda kurepresent pia DStv huko duniani.
Kabisa kabisa. Na ndio maana kama ulipoanza kwenye swali lako, walipoanza A-list walianza YouTube. Na nimesema ilikuwa mtu unadondokea tu kwamba katika ku browse umefika umeiona A-list.
Kutana naye.
Lakini sasa kama unaona tulivyofanya launch yetu, lakini tunakwenda sasa kwenye media tour na tutafanya kampeni kubwa sana kuhakikisha hawa ma A-list wetu wanasimama juu kama ni A-list, na content ambayo utaiona na mafunzo utakayopata yatakuwa ya ki A-list. Zile episodes za kwanza mbili zilionyeshwa last week ambazo zilikuwa kwenye YouTube. Ijumaa hii utaona pia double bill. Utaona A-list ya mwisho YouTube, alafu utaona na A-list mpya ambayo haijaonekana popote.
Mpya.
Amesema Jacqueline, mtajifunza yaliyopita, yaliyopo na mtayafunza yale ambayo yanakuja.
Yeah. Okay, napendeza kweli kweli. Mimi kuna kitu ambacho ningetamani kukifahamu kutoka kwa Jacqueline Wolper. Ni nani sasa ana Oh yeah, no problem.
By the way, muulize maswali yoyote. Yaani hana limitation. Wewe muulize kama A-list.
Hakuna shida. Kama A-list, safi. Mimi nilikuwa nataka nijue kuhusiana na hii A-list. Ni nani sasa ambaye ana copyright za hii show ya A-list? Ninyi wote mmepeana asilimia ngapi ngapi?
Lakini tuna bosi wetu DSTV.
Kila bosi na bosi wake.
Kwamba wakati ambapo labda tuseme msimu wenu utaisha, DStv watakuwa na uwezo wa kuendelea kukirusha, watu wakaendelea like the recorded program.
Labda nimsaidie hapo.
Hapo, yes.
Unajua hii ni season 1. Sasa ukisema wakiendelea kuirusha alafu itakuwa vipi? Ni kama vile ni kitu kimoja. Kwa ubora wa kazi ambayo wanaifanya, sioni ikiishia season 1 tu.
Yeah. Safi.
Okay.
Umeniona eh?
Kabisa.
Nice.
Safi.
Kwa naona ikiendelea. Kwa hiyo na ndio maana watu wa tune in Maisha Magic Bongo 160 on Friday saa 2.
Yeah.
Siku ya Ijumaa hii wataona double bill. Wataona episode ya 3, wataona na episode ya 4
Okay, good.
Ambayo ndo mpya hiyo.
ambayo ndio mpya.
Hapo ni mpya, yes.
Nzuri kweli kweli.
Kuna okay, endelea Lesi.
Yeah. Wolper.
Tamba na Wolper wewe.
Yes, A-list. Mjadala ambao upo mtandaoni. Alafu Wolper yuko siku nyingi kwenye hii tasnia kuuza vipodozi, watu kuonekana vizuri, ngozi vizuri, lakini habrag, eh? Yeye anafanya shughuli zake na mambo mengine yanaendelea. Lakini sasa kumeibuka mjadala wa vipodozi. Huyu anauza feki, huyu anauza OG. Hivi vya kwake huyu sijui anachukulia wapi na vitu vingine kama hivyo. Nikasema jamani, Wolper anakuja leo, atakuja kutusaidia. Kwani sisi huu ubora wa vipodozi sisi ni unapimwa vipi? Kwa muuzaji, kwa mnunuzi ama kwa wingi wa package ambayo mtu yuko nayo dukani?
Okay, swali zuri lakini sio zuri sana kwa sababu as a doctor professional
Namna hiyo.
Asante.
huwa sipendelei sana, lakini nataka niwaambie wadogo zangu ambao wameingia kwenye industry.
Yeah.
Kwanza wanatakiwa wajue kwamba hii industry tumeikuta. Kuna dada zetu, kuna kaka zetu, kuna baba zetu ambao ni matajiri, mabilionea wako pale Kariakoo. Wao wanaendesha maisha yao kwa ajili ya cosmetics. Lakini pia wao ndio wametanua wigo kubwa. Ukiona winga ametoboa ni kwa ajili ya yule tajiri ambaye ameshusha kontena 5, kontena 1, kontena 2. So nipende kuwashauri wale madokta wapya ambao wanafoka kwenye mitandao na kusema kitu fulani ni feki, fake, kitu fulani ni original, waache. Unajua mkate wetu ni kubwa sana, wateja wetu ni wengi sana. That's why ukifika pale Kariakoo unakuta maduka kama 10 yamejipanga, yote ni cosmetics, lakini kila mmoja jioni lazima afunge mahesabu. Kwa sababu gani? Wateja ni wengi na wateja hatuwezi kuwamaliza wote. Trust me, hao ni wachache unaowajua mitandaoni, wakiwepo hata wao wanaopiga kelele 1000 pia bado hatuwezi kuwamaliza wale wateja. Kwa hiyo focus yangu na ushauri wangu ni focus na product yako, isifie product yako, heshimu cha mwenzio. Ukiona cha kwako ni original, sema cha kwangu mimi Wolper ni original. Usiseme cha kwangu mimi Wolper ni original, cha kwako wewe Asha ni fake. Hiyo ni mbaya. Nadhani waachie kazi wenye kazi zao. Kuna taasisi nyingi, kuna TBS, umeelewa eh? Yaani unachukua kazi ya mwenye TBS. Unafikiri yule aliyoajiriwa pale, aliyoaminika pale TBS kama meneja au kama director, ameaminika na ni taasisi kubwa, wanamuonaje kwamba wao yeye hawezi kazi, ila wewe unayepiga kelele mtandaoni unaweza kazi zaidi yake, you know? Kwanza tayari unamtoa mwenzio kwenye kazi yake kwamba yeye hawezi kazi, kwa hiyo wewe unaweza zaidi yake. Kwa hiyo niseme tu kwamba waheshimu kazi za watu na wapiganie cha kwao. Wateja ni wengi mno, yani hatuwezi kuwamaliza kabisa. Yani sisemi kwa sababu niko na product zangu as myself, niko na brand yangu, lakini pia ningekuwa pia kwenye hizo brand nyingine, mimi kiukweli ningeshauri watu wasiongelee cha mtu, ongelea cha kwako, sifia cha kwako na utabarikiwa.
Exactly.
Amen.
I mean, Wolper, A-list, uko na Kajala. Kajala, Harmonize analia everyday kuhusu mapenzi, haelewi. Ulishawahi kuwa na Harmonize na sasa hivi shoga yako ndo yuko naye, na unapomuona Harmonize analalama kila kwenye concert lazima amtaje Kajala, how do you feel? Unajisikiaje? Ni kama unaweza kumwambia kitu kwa sababu walisha break up alafu wakarudi tena kwa pamoja, lakini sasa hivi Harmonize ni kama anahangaika, hajui cha kufanya, na kila anapoenda lazima ataje jina la bidada. Nini unaweza kumwambia Rajab, tumuite kwa jina hilo?
Oh, mimi nadhani mahusiano yao yapo, sijui ni ya define vipi, kwa sababu sasa sisi tunachanganyikiwa, hatujui mwenye tatizo ni Kajala au ni Harmonize, umeelewa? Kwa sasa nafikiri hii imekaa zaidi kwao Kwamba tujue mwenye tatizo ni nani ili tudili naye atulie, waendelee na maisha, kwa sababu umri unaenda. Umeelewa? Sidhani kama mahusiano, kuanza mahusiano mapya ni ngumu jamani. Kwa hiyo yani kama inawezekana kutengeneza, watengeneze na waendelee. Lakini kama haiwezekani, kila mmoja ashike hamsini zake na maisha mengine yaendelee, kwa sababu life is too short. Mtu akishikilia happiness yako, kemea hicho kitu. Kwa sababu mtu atakaposhikilia happiness yako mwaka huu, mwaka ujao, mwaka wewe unajua umepewa maisha miaka mingapi ya kuishi. What if anashikilia happiness yako alafu mwakani unakufa? So mimi nasemaga siku zote, unaona happiness yako haiko hapo, kaa pembeni.
Mapema.
Japokuwa moyo, kila mtu ana moyo wake. Wengine tunaachika asubuhi saa 12 tuko na penzi jipya fresh kabisa. Kwa lakini mwingine anaachika bado anakuwa anaona kama no, no, no.
Magagaziko.
Kwenye haya maisha sasa hivi hakunaga no, no, no. Unaona kwamba hapa hauna happiness, endelea na maisha mengine hivyo.
Unayaona mapenzi kati yao? Kwa jinsi unavyomfahamu Kajala.
Kajala yuko deep in love yani kabisa, anampenda mwenzie. Sasa kwa nani Makonde ndo sijui. Makonde sijui kwa sababu sijaongea naye mada hiyo, lakini rafiki yangu naongea naye na muona kama yuko mapenzini kiukweli. Yeah. Ila kwa sasa hivi sasa kwa hii situation sijazungumza naye. Nikitoka hapa nitazungumza naye.
Fanya hivyo. Abu ambie Jacqueline Wolper alisema kupitia A-list itakuwa ni nafasi nzuri ya sisi mashabiki kuweza kujua walipotoka, walipo na wanapoenda.
Yeah.
Kitu kizuri sana pia kwa mwanadamu ili uweze kufanikiwa kwenye maisha yako.
Kabisa.
Natamani mimi nikurudishe ulipotoka. YouTube kabla mjaingia DSTV. Yes, kuna clip moja Harmonize angekuwa Alikiba sawa. Ila Harmonize tuweke sawa ili tuwaelewe. Turudi mlikotoka kwanza. Sawa, Harmonize Makonde hujaongea naye muda mrefu kama ulivyosema. Angekuwa Alikiba nini ingekuwa sawa? Kumisi.
Hapana, sio kumisi. Nadhani ile ili kwenye editing, editor kidogo alichezesha.
Au ni AI,
So A-list.
Ile ni editor mwenyewe, nahisi kuna vitu alifeli pale kwenye kuedit. Lakini Alikiba ni mwanamuziki mzuri, ni mtu ambaye anafanya vizuri kwenye tasnia yake na watu wengi wanamwangalia, wako nyuma yake, na sisi kama mashabiki pia tunamwangalia. Kwa hiyo mimi ni shabiki yake. Yes.
Na umekuwa ukimtaja mara nyingi sana napokuja swala la mapenzi. Yaani ukizungumza kuhusu ma ex na nini, bwana mkubwa lazima jina lake litokeze.
Alikuwa na rafiki yangu mzuri sana. Kwa hiyo najua ana upendo.
Oh yeah.
Yeah, yuko ana upendo wa kweli. Hivyo tu. Yeah.
Kwa hiyo watu wasije wakadhani labda hauwezi ukamisi Harmonize labda Alikiba. Wasije wakaona hivyo Alikiba.
Hapana, ile ilikuwa tu, no, ilikuwa tu ni mada nyingine. Yeah.
Na kama umefuatilia Wolper pia, kila clip yani zikitrendigi, ukirudi kimuuliza akwambia hawa maeditor hawa. Kuna kipindi pia cha yeye na baby daddy wake hivyo hivyo kusema kwamba ana
Ma editor.
Hapana.
muda naye, akasema maeditor hawa.
Sasa kule kwa baby daddy ilikuwa ni AI ile.
Kweli? Mkubwa, inabidi maeditor muangalie jamani, huko DSTV hamtaki mambo kama hayo.
Unajua, mimi nikimsikiliza jinsi ambavyo Jacqueline anajibu, alivyotulia, tone ya voice yake, ningekuwa kama mtu anatuangalia na kutusikiliza sasa hivi sitokosa hii list.
Imagine. Ili tujue ni editors au AI.
Ewa. Ewa.
Si ndio?
Hakika.
Bana, tunashukuru sana. Leso, nataka kumaliza?
Mimi nataka la kwangu la mwisho kwa siku ya leo. Jacqueline Wolper yuko kwenye ndoa na nyuma pia kidogo amekutokea mkanganyiko. Ukiwa na degree usiishie kufua boxer tu na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Wanawake kumiliki mali wakiwa ndani ya ndoa kwa majina yao kwa siri tena umezao wasijue. Wewe mtazamo wako ni upi? Ni kitu gani ambacho unaweza ukasema? Na taasisi ya ndoa jamani, kwa kina ndoa huko.
Kila mtu ana mtazamo wake. Madam pale alivyoongea kuhusu boxer na mtazamo wake, lakini mimi kiukweli mimi ni lover girl. Kwa hiyo hata nigombane vipi boxer nafua.
Nakubali.
Nafua boxer, napika.
Nakubali.
Yaani hata kama hatuongei nitafua boxer, nitapika, ni mtu wa hivyo. Au labda kwa ajili napenda, au labda masomo wangu ndo alinifundisha hivyo, I don't know. Lakini nadhani maana yake ikuwa hiyo zaidi. Maana yake ni kwamba yupo mwanamke leo ana degree yake, Ana elimu yake, lakini anaambiwa kwamba sitaki kufanya kazi, kulipwa alipwi, na yuko pale kwa ajili ya kumfulia mume na kumpikia. Hiyo ndo haitakiwi jamani. Wasichana, kina mama, mnatakiwa mjue mama yako, baba yako amekuzaa kuanzia mtoto, amekusomesha kuanzia miaka hiyo mpaka miaka 24, 29, 30 umekuja kuolewa. Alafu kile alichokusomesha, alichoemea mama yako na baba yako, unakuja unakiweka kwenye kapu kisa mapenzi kwa mtu ambaye umejuana naye ukubwani. Hilo ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo huo ni mtazamo wangu. Tunapoheshimu mapenzi yetu, tukumbuke pia na watu waliotulea na kutuzaa.
Oh yeah.
Yeah, niko tu.
Sawa.
Unakosaje hili?
Big Brother, tunaondoka vipi? Tunamalizaje?
Yeah, kama nilivyosema, naomba tu kuwakumbusha kwamba ukizungumzia A-list ni DSTV. Ndio maana hata slogan yetu iliyokwisha tulisema kila kitu kitasubiri, itabakia DSTV. Na hapa nataka kusema kila kitu kitasubiri, itabakia A-list. Kwa hiyo usikose kuangalia A-list Ijumaa hii Double Bill, Maisha Magic Bongo, channel namba 160 kuanzia saa 2 mpaka saa 3.
Shukran. Wolper, upi wimbo wako pendwa wa muda wote kwa Alikiba?
Ule wa nini inaitwa? Nyimbo gani? Ule wa anazungumzia nini inaitwa?
Anazungumza nini?
Oh my God. Usiteme Big G kwa karanga za kuonjeshwa.
Ah, run dunia, mapenzi na run dunia.
Yeah, yes. Naupenda sana.
Hakika, maana do so mchezo, mapenzi na run dunia. Tayari sana. Shukran Wolper, asante sana DSTV.
Thank you so much.
Endelea kuisikiliza 92.1 Crown FM.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.